Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja, tambua tatizo. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kubaini tatizo lililopo. Unaweza kuona dalili kama kompyuta kutokuwaka, kelele zisizo za kawaida au kuonekana kwa picha mbovu. Fanya uchunguzi wa bure kwa kuangalia vifungo, kebo za umeme na viunganishi ili kuona kama kuna shida dhahiri. Hatua mbili, kuandaa vifaa. Baada ya kubaini tatizo, itahitaji kuandaa vifaa vya ukarabati. Vifaa hivi vinajumuisha screwdriver, soldering iron na vipuri kama vile capacitors au resistors. Ni muhimu kuwa na vifaa vyote kabla ya kuanza kazi ili kuepuka usumbufu. Hatua tatu, kuondoa bodi ya msingi. Fungua kifaa kwa uangalifu na uondoe bodi ya msingi. Hakikisha unafuata miongozo sahihi ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Bodi ya msingi inapaswa kuondolewa kwa makini na kuhakikisha kwamba unakumbuka hatua zote ulizofanya. Hatua nne, kuingiza vipuri. Baada ya kupata bodi ya msingi, angalia sehemu zinazohitaji kubadilishwa. Ikiwa kapasito imeharibiwa, ondoa na uweke mpya. Tumia soldering iron kuunganisha vipuri vipya kwa usahihi. Wakati wa kufanya hivyo, hakikisha unafuata miongozo ya usalama. Hatua tano, kuangalia mzunguko. Baada ya kubadilisha vipuri, ni muhimu kuangalia mzunguko wa bodi ya msingi. Tumia multimeter ili kuhakikisha kuwa hakuna uhusiano usio sahihi. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa bodi inafanya kazi vizuri kabla ya kuirejesha kwenye kifaa. Hatua sita, kurejea bodi ya msingi. Urejeshe bodi ya msingi kwenye laptop yako. Hakikisha kuwa umeunganishwa vizuri na kila sehemu. Fanya hivyo kwa makini ili kuepuka uharibifu wa ziada. Hatua saba, kujaribu kifaa. Baada ya kurejesha bodi ya msingi, kuwasha kifaa na kuangalia kama tatizo limeondolewa. Hakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri, ikiwa ni pamoja na muonekano wa picha na kelele. Hatua nane, huduma ya kurekebisha. Ikiwa bado unakumbana na matatizo, unaweza kuzingatia huduma ya kuchukua nyumbani. Watoa huduma wengi hutoa hii na inaweza kuwa njia nzuri ya kupata msaada wa kitaalamu. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kupata makadirio kadhaa kabla ya kuamua. Hatua tisa, kuzuia matatizo ya baadaye. Baada ya ukarabati, zingatia vidokezo vya kuzuia matatizo ya baadaye. Hii inaweza kujumuisha kusafisha vumbi mara kwa mara na kuhakikisha kwamba unatumia laptop yako katika mazingira mazuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.